Watu wapatao 100,000 wameandamana katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, kumshinikiza Rais Alexander Lukashenko aondoke madarakani, ikiwa ni siku ya 50 mfululizo kwa waandamanaji kuingia mitaani. Maandamano hayo ya Jumapili tarehe 27 Septemba mwaka 2020 yalifanyika pia katika miji mingine 9, yakionyesha jinsi hasira dhidi ya Lukashenko zinavyozidi kusambaa. Wizara ya Mambo ya Ndani inasema kiasi cha watu 200 walikamatwa kwa kushiriki maandamano hayo. Maandamano hayo yalianza rasmi baada ya uchaguzi wa tarehe 9 Agosti, ambapo tume ya uchaguzi ilimpa Lukashenko ushindi wa asilimia 80. Wapinzani na baadhi ya waangalizi wa uchaguzi wanadai kwamba matokeo hayo yalichakachuliwa na hivyo kumtaka mtawala huyo aliyepachikwa jina la dikteta wa mwisho wa Ulaya ajiuzulu. Lukashenko, ambaye ameiongoza Belarus kwa muda wa miaka 26, amekataa na wiki iliyopita aliapishwa rasmi kuendelea na muhula wake, huku Umoja wa Ulaya ukikataa kuutambua urais wake. Lukashenko mwenye umri wa miaka 66 ameiongoza Belarus, taifa lenye jumla ya watu milioni 9.3 na lililoko barani Ulaya. Kwingineko, zaidi ya watu milioni 1 wameaga dunia kutokana na virusi vya korona mwaka mmoja tu tangu maradhi hayo yaliyoanzia Uchina kusambaa kote ulimwenguni. Takwimu za sasa zinaonyesha kwamba watu milioni 1,300 walikuwa wamefariki kati ya milioni 33 walioambukizwa virusi vya korona kufikia sasa. Kwa kuangazia vifo, taifa la Marekani ndilo linaongoza likiwa na vifo 209,000, likifuatiwa na Brazil yenye vifo 141,000, India ambayo imesajili vifo 95,000, Mexico ambayo imeandikisha vifo 76,000 na Uingereza ambayo imeripoti vifo 46,000. Barani Afrika, Afrika Kusini ndilo taifa lililoathirika zaidi kwa maambukizi haya kwa visa vya maambukizi 670,000, zaidi ya 16,000 kati yao vikiishia kwa vifo. Morocco ikisajili visa vya maambukizi 117,000, watu 2,069 wakiwa wameaga dunia nchini humo, watu 5,883 wakifariki nchini Misri kati ya maambukizi 102,000, huku watu 1,170 wakiaga dunia kwa korona nchini Ethiopia, 1,108 nchini Algeria na 1,714 nchini Algeria. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.